Januari tulikuwa na asilimia ya watoto wa darasa la kwanza mpaka la nne wasiojua KK ilikuwa na asilimia kama 60, lakini mpaka kufika Novemba hii tuna asilimia 12. Tuna program ya wale watoto bado wasiojua KK hawatakwenda nyumbani. Tumetoa barua hiyo, tumetoa tangazo hilo, na kipindi cha likizo wataendelea kuwepo. Kwa maana hiyo at least mpaka kufika Januari shule zinapofungua, ili mtoto asiende darasa jingine kabla hajakava. Tuna imani zitaendelea kupungua. Vikao kama hivi vinatufanya sisi wasimamizi wa gurudumu hili la elimu katika halmashauri, na si tu katika halmashauri, labda mkoa na taifa kwa ujumla, simulizi hizi ambazo tumeziibua wenyewe katika maeneo yetu zinatusaidia sisi kwenda kupeleka kule ujumbe kwa wale wanajamii ambao jamii ni sehemu ya shule. Kwa mfano katika masuala ya upunguzaji wa KKK, tunawahamasisha jamii wajifunze au jamii ijue kumhendo kijana wake hata anapokuwa nyumbani. Mzazi anaweza akasoma hivi vitabu ambavyo vipo katika hii programu yetu, si tu kumsubiri mwalimu akiwa nyumbani. Na tumeona baadhi ya maeneo wamefanikiwa. Tumetembea tembea katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Ukifika, naomba nitolee mfano specific katika shule ya msingi Mpapa, kuna jamii pale zinaazima vitabu na maeneo mengine, lakini pale nilikwenda specific na hawa watu wangu wa mradi wa Tusome Pamoja, walishuhudia vitabu vinavyoazimwa jioni na wazazi kwenda kuwaelewesha na kuwafundisha watoto nyumbani kwao. Kwa maana tunaamini kabisa jukumu la kupunguza KK sio tu la mwalimu peke yake darasani, bali hata mzazi ana uwezo huo. Kwa kupitia, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kupitia kikao kama hiki inaendelea kutuhamasisha au kutukumbusha hata sisi tusisubiri tu mradi, bali kama halmashauri tuna jukumu la kupita tena na tena na tena kuhakikisha KK zinapungua. Matumaini ni makubwa sana. Matumaini makubwa kwa maana ya kwamba jamii imehamasika. Kama tulivyoona zile simulizi za matokeo, wanajamii wameongeza ufaulu kwa kusaidiana na walimu, miundombinu, chakula cha watoto, pamoja na hizi tunazoongelea KK. Na tunaamini mpango huu katika hii miaka miwili umetutoa kule tulikokuwa. Kama tungekuwa tumepima pasenti tokea tulipoanza na sasa hivi, kwa kweli tuko mbali sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.